Mohamed Ali akaja Kenya na Rais Moi akakubali kumuona na akasema atengezewe mchezo. Sasa tulipofika, mimi nilikuwa sijacheza hapa miaka 2. Sasa nikasikia hey, Abdallah Kent, huyu mheshimiwa Meja Madoka ndiye akaniambia tunataka ufanye sparring na huyu Mohamed Ali. Nikamwambia mimi sijachezea Kenya miaka 2. Mpaka nije nifanye mazoezi ndio niwe kwa timu. Mimi hata sija train. Akasema hapana, Dimosh ambaye ni heavyweight hakuna mtu amekubali kucheza naye. Mimi nikasema wacha nicheze kwa sababu hata kama sija train ninajua jinsia na sheria. Nikipiga magoti chini hawezi nipiga, ninajua njia ambayo naweza kujinasua katika hatari yote. Basi ndio nikakubali, nikaingia naye. Tulipoingia katika boxing hakuna friendly, watu wa nje ndio naona, hakuna vile unaweza piga mtu kofi ukasema this is a friendly slap and this is an agitated slap. Sasa kile tu Mohamed Ali alifanya, he was not putting some forces in his punches, lakini zilikuwa zinaumiza. Tuliporudi raundi ya tatu, nikatupa ngumi moja ya kushoto na ilimpata target kwa Joe na akaenda chini. Watu walifikiri ni kujifanya, watu wa nje walifikiri ni kujifanya, lakini mimi nilijua, mimi nilitupa ngumi na yeye ambaye alipigwa alijua it was right.
I always bring out the best in the men I fight, Muhammad Ali once said. And he sure did bring out the best in Abdallah Kent from that chance encounter back in 1980. His life and career has changed. He may not be as appreciated as he is in the boxing circles, but Abdallah Kent is a happy man. Watson Karuma, NTV, Nairobi.